Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Hatimaye inadaiwa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekubali kujiuzulu kabla ya maseneta kupiga kura katika bunge la seneti ifikapo siku ya Alhamisi mwaka huu wa 2024. Nitakueleza mengi zaidi vile tumepokea habari hiyo na ni kipi ambacho kitaendelea. Tutakuwa tunachanganua na kuangalia kwa undani. Nashukuru kwa wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Be blessed more than enough. Na ikiwa unatazama na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe, bonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like. Karibu na tuendelee pamoja. Kulingana na gazeti la Standard ambalo nimepitia, linasema kwamba huenda Rigathi Gachagua amesalimu amri. Kulingana na chapisho hili, ni wazi kwamba wasaidizi ama wandani wa Rigathi Gachagua wametumika ama wametumiwa na Rigathi Gachagua kuenda kumwona mkubwa ambaye ni Daktari William Ruto. Ni kipi hiki ambacho wameenda kuzungumza na William Ruto ambaye ni rais kabla ya Rigathi Gachagua kujiondoa afisini? Kulingana na gazeti hili linasema ya kwamba kufikia sasa mawasiliano ndiyo yanaendelea, lakini kile ambacho wanatafuta baada ya Gachagua kujiuzulu ama kujiondoa mamlakani ni kipi ata benefit. Na kulingana na wandani hawa ama wawakilishi wa Rigathi Gachagua ni kwamba wanataka William Ruto ambaye ni rais aweze kupeana ulinzi kwa Gachagua kama naibu rais hata akijiondoa mamlakani, huduma za VIP ikiwa anataka kutembea hapa na pale anakuwa treated kama mtu mkubwa, magari ya serikali yawe yanamtembeza Rigathi Gachagua na hata kuwekwa mafuta kama naibu rais, na magari hayo yatakuwa yanabadilishwa baada ya miaka 4. Apate mshahara asilimia 80 ya mshahara amekuwa akipokea kama naibu rais. Mambo ya kupokea matibabu kama naibu rais naye akaweze kupokea. Haya ni baadhi ya mahitaji ya Rigathi Gachagua ambayo yamewasilishwa kwa William Ruto ikiwa atajiondoa afisini na kujiokoa kisiasa katika siku zijazo. Kulingana na gazeti hili ndio limechapisha hii habari ambayo nimewaletea. Sasa nataka tuangalie kwa undani ni kipi kitatendeka baada ya Gachagua kung'olewa mamlakani ikiwa yeye mwenyewe maybe hatajiondoa mamlakani. Akiwa impeached kupitia seneti, atakuwa raia wa kawaida na hakuna chochote ambacho atapata kutoka kwa serikali, kwa sababu mtu anapotimuliwa mamlakani hapati chochote, vile wale ambao wamestaafu wanaendelea kuenjoy other benefits kutoka kwa serikali. Huenda sasa Gachagua amepima hapa na pale, ingawa alisema yeye ni chuma ya zamani na ni mtoto wa Mau Mau, hawezi kujiuzulu. Ameona dalili vile kunaonekana katika seneti, maana hata mahakama ilisema wewe enda seneti jitetee, baada ya seneti utakuja hapa. Maana alifikisha kesi ili kuzuia seneti kujadili kung'atuliwa kwake mamlakani, lakini mahakama ikafutilia mbali, akaambiwa ya kwamba Akaambiwa ya kwamba aende seneti ajitetee huku, kwa sababu mambo ya bunge, shughuli zote zinafanywa bungeni na zile ambazo zinafanywa mahakamani na zile za executive zote, kila moja inajishughulisha yenyewe. Ni ishara tosha. Gachagua ameona sasa maji yakimwagika hayazoleki. Anaomba akaweze kujisaidia yeye mwenyewe. Unajua katika dunia hii hakuna yule ambaye hajitakii mema. Ameona huenda sasa nitatumwa nyumbani kupitia seneti. Hii inamaanisha nini? Tuhuma 11 ambazo ameshitakiwa ama anadaiwa kufanya, huenda kuna zingine ni za ukweli. Mbona hawa watu wanatumika kwenda kuomba rais kulingana na gazeti la Standard ili wakaweze kuomba benefits za Gachagua ili akaweze kujiondoa mamlakani. Hii Kenya iko na siasa ambayo ni ngumu kuielewa, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ikiwa Rigathi Gachagua anataka kujiokoa kisiasa, lazima ajitoe mamlakani yeye mwenyewe kabla ya siku ya Alhamisi kufika. Maana siku ya Jumatano ndio maseneta watajadili, wazungumze mengi kuhusiana na tuhuma 11 ambazo amedaiwa kuzifanya yeye mwenyewe. Ikifika siku ya Alhamisi, mida ya saa 1 na dakika 30, upigaji wa kura utang'oa nanga rasmi katika bunge la Seneti. Na maseneta sasa hivi Gachagua anastahili kuwa nao ni maseneta 23 ili kumuokoa kutoka kung'atuliwa mamlakani. Huenda ni jambo ambalo limeonekana kuwa ngumu kwa Gachagua kupata maseneti 23 ambao wataenda kumtetea katika bunge la Seneti ili kumnazua kwa mtego wa kutumwa nyumbani kupitia bunge la Seneti. Sasa ameona dalili, huenda kama ni hivyo ajiondoe mamlakani kabla haja lose everything as the deputy president of the Republic of Kenya. Je, William Ruto rais wa Kenya atakubali? Ndio, kuna uwezekano wa kukubali, kwa sababu akikubali kuna mengi ambayo yatazuiliwa kuendelea. Italeta nafasi tosha kwamba yeye amejiondoa apate fursa ya kuappoint mtu mwingine tofauti akiteuliwa ili achukue nafasi ya Gachagua. Ingawa kila jamii humu nchini almost 10 of them wanataka hicho kiti kutoka Mlima Kenya, kutoka, unajua sasa Mlima Kenya imekuwa kama divided into two, west and east. Sasa sehemu hizo zote kila moja inajipigania kupata nafasi ya kuwa naibu rais. Lakini kwa sasa hivi kuna kanda ambayo nitatayarisha, nitatengeneza baadaye, huenda naibu rais atolewe kwa jamii ingine tofauti, kwa sababu vile kunaenda maneno si mzuri vile kunaonekana, maana kila mtu anataka hiyo nafasi hapa na pale, lakini mwenye ako na uamuzi ni William Ruto ambaye ni rais wa Kenya, ndiye ako na mamlaka ya kumteua yule ambaye ataenda kumsaidia hii kazi ya unaibu rais. Ladies and gentlemen, we have to wait and see. Actually, siku ya Alhamisi nasubiria sana ifike ndio tuone ni kipi kinaendelea, lakini my instincts zinaniambia tu Rigathi Gachagua anaenda nyumbani asipojiuzulu. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu, na utupe a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.